Sawa sawa.
Yeah.
Dayna Nyange naye tupe nini dada yetu?
Yo, niambie.
Poa.
Safi kabisa wewe.
Mambo yanaenda.
Safi, alhamdulillah.
Mara mwisho kwa sana Davido ilikuwa lini?
Mara mwisho?
Sana Davido.
Muda kidogo. Yeah.
Sisi hapa tulipiga interview na moja kati ya wasanii kwenye Bongo Movie. Akasema anaumizwa sana kuona wasanii hawafanyi sijui makolabo wakaa nao pamoja kwenye show nini.
Yeah.
Na ina ushachapaga ngoma ya Davido.
Yes.
Labda kwenye show usije kuona siku moja mkaiperform kwa pamoja labda.
Unajua kila kitu ni mipango na Davido ni yani ukitaka kufanya kitu chochote na Davido lazima kuwe na mipango mikubwa. Kwa hiyo lazima mipango mikubwa, bajeti kubwa na maandalizi makubwa, na ni vitu ambavyo nafikiri haukufikia tu wakati wake wa kuvifanya. Lakini wakati tukifikia bado tunafanya, kwa sababu bado tunaishi, bado tunafanya kazi na kolabo nyingi zitaendelea kuja.
Moja kati ya watu ambao walizungumza swala la Rayvanny kufanya remix, niliona comment yako kwa Ray, ukasema achana na maneno ya watu, uendelea kupiga kazi.
Yep. Yeah.
Nataka kufahamu kwa upande wako wewe, tachi ni nini tena? Kwa upande wako wewe Dayna, iko sawa kwa mashabiki kulalamika pale wanapoona kuna kitu fulani hawakipendi kwa msanii au kwa namna ile ilikukata kama msanii?
Amna, mimi nachoona watu wamegawanyika. Yaani ikitokea watu katika watu 10 lazima kuna watu kadhaa upande mwingine watafurahi na upande mwingine watakuwa labda hawajafurahia. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni moja kati tu ya maoni ya watu kadhaa ambao hawakufurahia. Kikubwa ambacho unatakiwa kuangalia, huyu anayefanya hiyo remix anafurahia kufanya, na je, huyu anayepeleka kazi yake ya remix mpaka anakubali, it's mean ni kitu anachokifurahia na kina impact kwake. So it's good.
Dayna Nyange, wakati Diamond anasema kwamba yeye baba yake ni Nyange na yeye ni Nasib Nyange, niliona unafurahia sana na ukasema my brother na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Nikataka kufahamu hakuna mazungumzo yoyote ya ndugu kati ya Diamond na Dayna since wote ni Nyange?
Mimi naweza kusema Diamond, unajua ni mtu ambaye tumewahi kuwa pamoja kwenye lebo moja kipindi naanza, yani kipindi natoa mafungu ya nyanya tumekuwa kwenye lebo moja, kwa hiyo kuna namna fulani tulikuwa na ukaribu sana. Lakini kwenye mambo ya familia kusema kwamba Diamond tukae tuongee, sidhani kama kuna cha kuongea. Yaani kilichoongeleka kimeongeleka. Sidhani kama kuna kitu special cha kuitana eti tukae kuongea, hakuna tuongee chochote. Na sidhani kama na cha kuongelea zaidi.
Kwenye upande wa muziki unaonekana kama uko kimya, lakini kwenye event tunakutana, kwenye Instagram na uko kwenye mitandao kwa ujumla tunakutana.
Yep. Yes.
Una hofu na vijana waliopo kwenye game sasa hivi ndio maana umewachia upepo, au ni nini ambacho kinamfanya Dayna akae kimya kidogo?
Najiamini, yani najua muda wote nikitoka narudi. Na siwezi kuwa na hofu na mtu mwingine yoyote, kwa sababu naweza kusema mimi ni moja kati ya wasanii wachache sana ambao nimebarikiwa. Nimekuwa kwenye game muda mrefu sana na still bado nipo. Nimeachia nyimbo yangu ya Naye na ni nyimbo ambayo ilitakiwa iwe na vitu vingi endelevu, lakini nikajikuta na safari za nje nyingi nyingi. Kwa hiyo ikajikuta zimebezi sana kule. Unajua tunafanya kazi za kama mziki ni sehemu kubwa kama sehemu ya kazi yangu, lakini kuna vitu vingine vinakuwa tofauti. So ukiangalia ni nyimbo ambayo sikuitumia nguvu kubwa, lakini ilienda, na nilikuwa niko kimya muda mrefu. Yani baada ya kutoa nyimbo ya Davido, naye ndio ilikuwa nyimbo iliyofuata. So naweza kusema nashukuru Mungu, uwezo wangu uko vizuri, ni wakati tu haujakaa sawa, but soon inshallah kila kitu kitakuwa sawa na kila kitu kitakuwa kwenye mpangilio mzuri.
Nikikupa nafasi ya kumtaja msanii wa kike ambaye anakuvutia zaidi miondoko yake kwenye game sasa hivi, utamtajia nani Dayna?
Yeah. Sina msanii mmoja kwa nje kwa ndani, napenda wengi, na napenda Maua Sama, napenda Nandy anafanya vizuri, Zuchu anafanya vizuri, kwa sababu kila msanii yani wa kike, amini nakwambia, msanii yeyote wa kike ambaye ameanza kutoa nyimbo tatu zikahiti, ukweli kabisa lazima unaweza kujikuta una nyimbo hata moja unaipenda.
Hata watatu. Kwa ndani.
Kwa hiyo nafikiri haina haja ya kuchagua huyu huyu, yani yeyote mimi atakayetoa nyimbo nzuri aka hit ni moja wapo. Ukimwangalia Sarafina pia ni binti ambaye anafanya vizuri. So nafikiri industry yetu ina watu ambao wanafanya vizuri wa kike pamoja na wa kiume kwa ujumla.
Hivi tutarajie siku moja collaboration kati ya Dayna Nyange na Harmonize?
Inshallah. Yeah, inshallah.
Yeah. Mna ukaribu wowote?
A friend, just a friend kama kaka zangu wengine ambao nimezoea kuwa nao karibu. Kama kuna jambo la kushiriki tutashiriki. Yeah.
Okay. Dayna, unasema safari za nje, mambo mengine uko busy. Tukutarajie lini kurudi kwenye muziki?
Mwaka huu siwezi kusema ni mwezi gani, lakini sio mbali, very soon. Yani very very soon, kwa sababu hapa katikati tu nilikuwa nje, nilikuwa Nigeria na nimeshafanya collab kadhaa. Kama uli notice juzi kati nilikuwa Nigeria, kuna kazi nimefanya, kuna Vitu vingine ambavyo nasubiri vimalizike. Naamini kuna vitu tu vidogo tu vikikaa sawa, nitarudi vizuri kabisa kwenye userious ambao naamini mashabiki wangu na watu wangu ambao wanapenda kuniona kwenye sanaa kwa userious wote watafurahia.
Nimefurahi kusikia kwenye list ya wasanii watatu hao hakika unaokubali hata wifi yako Zuchu umemtaja. Pengine sasa tukategemea jambo kati yako na wifi yako Zuchu, kwa sababu sasa hivi upo na kaka yako penzi nini kiwifi wifi hapo.
Kusema ukweli mimi sijawahi kuwa close sana na Zuchu na nimewahi kuonana naye mara moja tu, na hatuna hata yale mawasiliano sana ya kuongea kama baadhi ya watu wengine, ila nimetaja kwa sababu ni binti ambaye ana kazi nyingi nzuri, na kwa sababu umeniambia nitaje watu wa Tanzania, usipomtaja Zuchu, yani she tried, yani anafanya vitu vinaonekana, so lakini kumuongelea Zuchu na relationship yake nitakuwa nakosea sana. Yeah.
Maliza na hii, nje unaendaga kibiashara au kuna namna gani Dayna Nyange?
Yote naenda kibiashara na kwa namna gani?
Biashara zipi? Biashara zipi?
Mimi ni mwanamuziki, nategemea naenda wapi. Nikienda Nigeria mara nyingi unaweza kukuta, yani nategemea kokote ninakoenda mimi najipresent kama na kazi yangu. Unaweza nikaa US lakini nikapata nafasi ya kufanya kazi kule. Sema ni kwa sababu tu mimi sio mtu wa kuposti kila kitu kinachotokea kwa wakati huo. Kwa mfano kama nimekuambia nilikuwa Nigeria nimefanya kazi, lakini sijaposti sehemu yoyote kama nafanya kazi. Naweza nikaposti niko nakula, niko nafanya vitu fulani tofauti. Na hiyo ni kwa sababu nataka kuja kuachia kazi kwa wakati sahihi. Yeah, kama Davido tu naipiga kimya alafu pap.
Basi jana sisi tukatoka enjoy.
Asante, nashukuru.
Yaani umependeza na red nini?
Asante, asante sana.
Tayari.